Kama nilivyokuambia Maria, mimi niko tayari wewe uje kuishi na sisi humu ndani, lakini kumbuka mimi siishi peke yangu, naishi na mpenzi wangu. Kwa hiyo tunapoenda kumwambia juu ya hili swala, wewe usijali kabisa, kwa sababu mimi naamini kabisa 99% anakubali, yaani 99% za kukubali, hiyo moja labda ndio ya kukataa. Kwa hiyo kuwa na amani, sawa?
Kwani unachokiongea Suzana?
Wewe usijali kabisa, kwa sababu mimi naamini kabisa 99% anakubali, yaani 99% za kukubali, hiyo moja labda ndio ya kukataa. Kwa hiyo kuwa na amani, sawa?
Wao, sawa, haina shida. Mimi nashukuru na usijali kwa hili. Yaani tulivyokuwa tunaishi mara ya kwanza na humu ndani nitachukulia hivyo hivyo, kwa hiyo usijali.
Okay, basi sawa, haina shida, twende. Funga geti.
Sawa.
Baby, leo nataka nikutambulishe kwa rafiki yangu kipenzi, anaitwa Maria. Maria, yule ndo shemeji yako anaitwa Ambrose.
Nashukuru sana kwa kunitambulisha. Nashukuru sana kukufahamu shemeji.
Mpenzi, kama nilivyokuambia kwamba Maria alinifuata akaniomba tuje kuishi wote hapa nyumbani kama familia, kwa sababu huko anakokaa kwa sasa mambo hayako sawa kidogo. Nikasema sio mbaya, ila kwa sasa unajua wewe ndio mwenye madaraka yote humu ndani. Nikasema ngoja kwanza nikushirikishe.
Kwa upande wangu mimi hakuna tatizo hata kidogo. Kikubwa tu kama wewe umelipitisha. As long as wewe umelipitisha, kwangu hakuna shida. Maria, karibu sana, jisikie uko nyumbani.
Sawa, nashukuru sana. Na pia naomba nikuombe kitu kimoja shemeji, kama hautojali. Naomba usije ukaja kumuumiza rafiki yangu kwa sababu huyu ni rafiki yangu, nampenda sana na yeye ananipenda na ananiamini kwa kila kitu. Kwa hiyo naomba usije ukaja kumuumiza kwa sababu utakapomuumiza na mimi moyo wangu utaumia.
Maria, kitu pekee ambacho unatakiwa kujua, 99% ya moyo wangu umebeba upendo wa Suzana. Kwa hiyo siwezi kumuumiza hata siku moja. Kikubwa tu kama ulivyoniambia mimi, umwambie na Suzana pia. Mwambie asije akaniumiza, nampenda sana.
Sawa Maria, karibu sana nyumbani. Kuwa huru kabisa, hii nyumba ni kubwa sana, unaweza ukakaa kokote, sehemu yoyote, yaani usijibanebane, kuwa comfortable, sawa?
Mimi nafikiri ungeenda kumuonesha wapi anatakiwa kupumzika.
Na kwanza amefika jamani, mwache basi apumzike hata kidogo jamani. Basi sawa.
Maria, jisikie uko nyumbani. Nenda akakuonesha sehemu ya kupumzika.
Sawa shemeji, nashukuru sana.
Karibu sana.
Haya. Shemeji, shemeji, shemeji.
Maria.
Una shida gani shemeji? Maana nimekuona umejiinamia inamia tu, labda una tatizo, labda una kitu ambacho kinakusumbua.
Maria, niko vizuri tu, kuwa na amani. Sina shida yoyote ile. Sijajua labda wewe kwa upande wako, ila mimi niko sawa.
Lakini umekaa kama ni mtu ambaye ana mawazo hivi.
Maria, niko vizuri tu, kuwa na amani. Sina shida yoyote ile. Sijajua labda wewe kwa upande wako, ila mimi niko sawa.
Mimi kwa upande wangu mimi naona kama haupo sawa hivi.
Maria, we ni mcheshi sana eh? Usijali, niko sawa.
Sawa.
Babe. Babe.
Babe,
Yes.
karibu.
Umeshindaje?
Siko poa.
Kwa nini jamani?
Sijakuona muda mrefu, nimekumisi mke wangu.
Okay, ndo nimesharudi sasa. Uko na mimi hapa, usijali.
Mi bado sijaridhika.
Okay.
Sasa hapo kidogo niko sawa.
Sawa. Vipi Maria yuko wapi?
Mi binafsi sijajua kwa sababu sijaonana naye. Sasa sijajua sio ametoka au itakuwa yuko chumbani kwake, sijajua kiukweli.
Okay. Maria? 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 Njoo mara moja. Ah, alikuwa huko ndani labda.
Okay. Kumbe alikuwepo.
Yes. Kuja.
Ah, Suzana umerudi?
Yeah.
Jamani, pole na safari.
Asante sana, wala usijali. Kazi imeenda vizuri kabisa na nimerudi salama. But mtanisamehe kwa sababu leo sijaletea zawadi yoyote.
Usijali kama leo umesahau, utatuletea siku nyingine.
Kweli eh?
Ehe.
Sawa. Sasa Maria, mbona unajifungia tu ndani, unaacha kuja kukaa na shemeji yako hapa hata mpige story? Shemeji yako anaboeka jamani. Sometimes kama mimi sipo, hata kama nikiwepo, nakaa tunapiga story pamoja bwana. Usipende kujifungia fungia ndani kama utumbo. Sawa Maria?
Sawa Suzana, usijali.
Na kingine mi niseme tu usimsumbue. Unajua kuna muda anakuwa na mambo yake, kwa hiyo ungekuwa unamwacha tu apumzike, anakuwa na mambo yake binafsi. So Maria, usijali, mimi niko sawa.
Sawa shemeji.
Sawa, ya kwangu ni hayo tu. Kwa kuwa uko ndani basi unaweza kwenda kupumzika. So baby, nimerudi sasa, ngoja nikapikie chakula.
Okay, sawa sawa, haina shida.
Sijajua mnataka kula nini leo.
Chochote.
Chochote?
Yeah.
Basi hilo halina shida, ngoja kwanza niingie room.
Oh, sawa, mi ngoja nipumzike hapa. Huyu Maria huyu.
Samani,
Bila shaka wewe niambie tu. Unataka kuniambia nini Maria?
kwa nini uliamua kumwongopea mpenzi wako kwamba haujaniona kuanzia asubuhi wakati tulikuwa tumekaa pamoja?
Maria, hivi unahitaji nini kutoka kwangu? Mbona sikuelewi? Yaani umekuwa unanipa maswali mengi sana kwenye kichwa changu.
We ni mtu mzima bwana, jiongeze basi.
Yaani mwanangu, yule shemeji simuelewi hata kidogo. Yaani shemeji ananiambia bwana wewe jiongeze. Yaani nakutana naye kwenye corridor rafiki yangu ananiambia nijiongeze. Alafu hana hata wiki rafiki yangu.
Yaani shemeji yako ambaye ujiongeze.
Wewe acha tu mwanangu. Yaani mpaka sasa hivi yani naona kabisa huyu mwanamke anakuja kuifanya nyumba yangu iwake moto. Sababu anafanya vitu ambavyo naona kabisa kama mke wangu akijua vinaletea madhara. Alafu kingine mimi nashindwa kumwambia mke wangu kwa sababu yule ni rafiki yake unajua, amemleta yeye. Leo hii mimi nikisema niongee kitu chochote hapa nitaonekana mimi nina roho mbaya. Yaani simtaki yule, ndio maana namsingizia singizia.
Sasa nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Wanawake wana tabia hii moja. Inaweza kama mkeo kweli kamwambia aje pale akae siku kadhaa ili akupime wewe imani yako ipo vipi? Ili akuchunguze wewe unaishi vipi?
Hao wanawake mambo hayo anaweza kuyafanya tena muda wote sawa tunapojisikia wao. Kwa hiyo sasa akamtumia bwana mke wangu nani rafiki yangu njoo. Muona mume wangu wewe, mimi hata simuelewi. Hiki na hiki na hiki, hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo kaa hapa, fanya wewe unamdosa dodosa, unamchokonyoa, yani una kama vile unambuguzi buguzi, tuone je atakufanyeje? Sasa katumwa ili akuchunguze wewe, huyo katumwa na akamtuma yeye kwa makusudi, sio kwa bahati mbaya, kwa makusudi ili akutegea kuangalia, je, upo vipi?
Hivi unajua ile swala sikuliwaza kabisa. Yaani sikufikiria kabisa kwamba linaweza likawa hivi. Mimi naamini kabisa hiki unachokisema kinaweza ikawa kweli. Kwa sababu gani? Haiwezekani mtu kuja from nowhere tu anaanza mazoea ya ajabu. Tafsiri yake huyu ametumwa kwa ajili ya mpango maalum. Lakini pia A na B yote majibu. Naweza nikawa nafikiria hivi, lakini pia ikawa sio hivyo. Hebu nishauri mwanangu, mimi nifanye nini hapa?
Hapo bwana, ushauri wangu mimi kukuga wewe ambao utaenda ukaufanyia kazi ikafanikiwa, kwani kumwepusha. Yaani kaa naye mbali shemeji yako. Huyo shemeji mtego, huo mtego. Sio shemeji nini? Shemeji lawama, huyo shemeji lawama. Kwa sababu haiwezekani aje akae pale, alafu siku nyingi si ujue ataondoka lini, dalili ya kuondoka hana na anafanya vitu kama hivyo, huyo kamtuma mkeo. Tena hivi na hivi. Kwa hiyo ndugu yangu wewe kama hujakuwa makini, si ndio? Kuwa kiakili rafiki yangu. So mwili mkubwa kwa jina mkubwa, kuwa kiakili. Ujue je, ninachokifanya kipo sahihi na kishafanya hivi itakuwaje mbele au hivi itakuwaje? Ni hivyo kitakufikiria. Lakini sema ndio ukae tu bwana, kodi ya nyumba unatoa, si mume wangu si 2000 unatoa, shemeji yako anakupiga vikumbo mlangoni, si anaenda chooni kanga moja, au ni nini mitego. Kama hujakuwa tayari na hayo mambo, ndugu yangu utaacha familia yako, utaacha mke, utasema hii dunia yote ni mbaya. Kumbe mbaya wewe mwenyewe hujafikiria hilo jambo.
Mimi ndugu yangu nimekuelewa vizuri na itabidi nifanye kama hivyo ambavyo wewe ulivyonishauri. Basi sawa, mimi nilikuwa nataka niende pale kwa fundi Halaiki pale bwana. Nimempa nguo zangu sasa zapata miezi 8. Yule bwana Halaiki Kiope kila siku, kesho kesho kutwa, sijui na mgonjwa, fremu imefungwa, mara sijui hivi. Yaani hata simuelewi. Amekuwa kama jambazi, ananikimbia kimbia yani.
Yaani fundi cherehani yoyote, awe mwanamke awe mwanaume, mwalimu huyu mmoja, sio anasomea nini kwa anaposomeaga sijui, lakini wote tabia hii moja. Mimi nguo yangu sipelekei fundi wowote, chupi zangu nashona mwenyewe huko ndani, boxer nashona mwenyewe. So tena muda wote sina kazi, nachukua huyo kama nashona sana vile mdogo mdogo, maisha yanaenda. Lakini sio hapa nipelekee fundi nguo yangu nikakae mwezi mzima nipige kelele hela yangu mwenyewe, nguo yangu mwenyewe, tena nipige kelele eh, jamani, naendana hiyo. Nyinyi nendeni wenye hela zenu, mimi siendi.
Ndio vimewekwa vile ili mradi watu mpeleke pale nguo zenu mkashonewe. Huo kushona mwenyewe wewe unakuja unaweka fundo, mwisho wa siku uje ujichome bure. Acha ubaili bwana. Eh bwana, ngoja mimi nimwahi bwana. Ila nashukuru sana mwanangu, umenishauri kitu cha msingi sana. Yaani katika vitu vya msingi ambavyo wewe umenishauri, yaani iko cha kwanza.
Ah,
Yaani msumbufu. Ila poa bwana, ila ndio hivyo mwanangu.
poa poa.
Nashukuru nimepata kitu kupitia wewe leo. Fresh bwana.
Poa poa, yeah. Fanya hivyo sasa ndugu yangu.
Haya.
Mashemeji lawama. Bwana kizao zinafanana kisheze. Sasa najiuliza kweli yani.
Mungu wangu. Hivi nyinyi wanaume mna nini? Yaani nyinyi kweli baba yenu mmoja. Aya, yule rafiki yako hapo alikuwa anakuambia nini?
Sasa mke wangu unavyoona sasa yule na makosa.
Kosa la kwake.
Wanawake bwana. Ndio mwalimu ni kipofu. Mwalimu ni huyu mmoja afu kipofu aone, kavaa mawani ambao kuona aone. Ndio mwalimu wenyewe alivyo. Eh? Sasa kosa la mwanamke sio la huyu, wala si wanaume hatuna makosa wote. Nyinyi wanawake ni makosa. Kwa sababu nyinyi wanawake wote akili zenu zinafanana. Eh? Wewe unajua mimi hapa nina mume wangu. Ukamtoa mwanamke shoga kwa si wapi umetoa si ndo mdhamini, si ndo unamfadhili, ukamleta kwako. Unafikiri itatokea nini mbele yake?
Yaani mimi ndio maana hapa nyumbani kwangu mimi marafiki sitaki. Nakujua kabisa wewe ulivyokuwa una tamaa wewe. Ukose kumtongoza hata rafiki yangu mmoja.
Ah, wewe walete, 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 walete tu waone. Hapa mmoja na ndani, mmoja na kauko. Basi anaenda, si rafiki zako. Mimi nashinda vizuri kama shemeji zangu tu. Na roho mzuri wewe. Walete tu.
Tojo. Tojo sitaki masiala. Yaani nikikukuta uko barabarani uko sijui na kidemu chako sijui na kinani. Jamani jamani, nitakuja nikufanye kitu hakuna.
Sio nijishaue mke wangu. Unajua mke wangu mimi unanishangaza wewe. Si umeelewa? Mimi sasa unanishaua. Yaani wewe si unibishi. Walete afu waone.
Sasa ndo siku ukijaribu nitakufinya hayo mashavu.
Hebu tuachane nayo bwana. Tuachane nayo mama. Tuachane nayo.
Ndio kama nilivyokuambia dada, naishi na rafiki yangu anaitwa Maria.
Aya, mwite nimuone shoga yako.
Maria, Maria, njoo mara moja basi utamuona.
Fanya haraka basi. Dada, huyu ndo Maria nilokuwa nakwambia. Maria, huyu ni dada yangu kipenzi, ingawa sijazaliwa naye tumbo moja, lakini ni kama dada yangu mzazi.
Sawa dada, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Jambo, karibu sana dada.
Nishakaribia.
Sawa, na pia Suzana, nashukuru sana kwa kunitambulisha dada yako.
Wala usijali, utawajua ndugu zangu wote. Okay, sawa, unaweza kwenda kuendelea na shughuli zako.
Aya, sawa dada, mimi nipo ndani huko.
Haya, karibu.
Haya, sawa, karibu na wewe.
Haya.
Asa dada, unaguna nini?
We Suzana, mbona huogopi? Kwa hiyo rafiki yako unasema unataka kunitambulisha, unakaa nayo hapa, ndo huyu?
Ndio huyu dada anaitwa Maria na ndo ninaokaa naye. Kafanya nini kwani? Au unafahamiana naye?
Jamani wewe unayakoroga ya dunia, utakuja kuyaona rangi rangi wewe. Mbona anaonekana kama mtu alioshindikana? Isitoshe jamani, kweli na wewe shoga, unaenda nyumba ya shoga yako umevaa kinguo hapa wewe, yaani wewe una moyo ujue.
Kwa sababu huko anakokaa kama alivyoniambia kwamba kuna matatizo, na hata hivyo hayuko hapa kwa muda mrefu, yupo kama miezi mitatu tu au minne.
Sasa kwa kuamini amini kwako, ile nyimbo ile inakwambia ukimuona mtu mzima anakuja kulia baadaye, ujue kuna jambo litatokea. Mimi nisiongee sana kwa sababu mgeni hayanihusu ya humu ndani. Shoga yangu, mdogo wangu, ndugu yangu, niko hapa hapa. Huyu shoga huyu afai. Haya, mimi nipo, sionekane naingilia mambo ya watu kwenye majumba ya watu. Mdomo koma wewe.
Wewe unataka kufanya nini?
Relax. Nimekupa muda mwingi sana wa kujiongeza, lakini haukujiongeza. Nimeamua nijiongeze mimi.
Maria, unataka kufanya nini? Eh? Hivi unafikiri Suzana anakuja anatukuta tupo katika hali kama hii? Auoni kama utakuwa unaniharibia?
Tangia siku ya kwanza naingia kwenye hii nyumba, nimetokea kukupenda sana. Sasa basi naomba unipe huu muda.
Mimi siwezi bwana, hebu niache.
Relax. We ni mtoto wa kiume bwana.
Nisikize nikwambie kitu Maria, usitaki kuniharibia. Naona kabisa unataka kuniharibia hapa katika familia yangu. Mimi sitaki bwana, niache.
Hapana. Relax. Chagua hilo, chagua moja. Kunisikiliza maneno yangu mimi, aidha nimwambie mpenzi wako kuwa unanitongoza mimi na huwa akiondokaga unanifuata chumbani kwangu.
Mimi sitaki bwana.
Sasa umekaa hapa unawaza, unafikiria, unachofikiria we ni kitu gani? Kama ni kitu kutokea kishatokea na kufanyika kishafanyika, unachowaza we ni kitu gani?
Maria, naomba uniache. Yaani naomba uniache kabisa. Hivi Maria, umekuja kwenye familia yangu kuja kuniharibia au umekuja kufanya nini?
Wanaume wengi sana huko nje wananipenda, kwa hiyo wananipenda pia wananitamani.
Maria, yaani laiti kama ningejua tangu mara ya kwanza kilichokuleta hapa ni hiki, haki ya Mungu, mimi nisingekuruhusu wewe kuingia katika hii nyumba. Yaani Maria, najuta. Najuta kabisa, yani kwa nini nimekuruhusu kuingia katika hii nyumba?
Mimi sitoacha kukuzoea, yaani nitakuzoea. Alafu sasa isitoshe, huu ni mwanzo tu, sitoishia hapa. Nitafanya, yaani tutafanya, sio nitafanya, tutafanya mwanzo mwisho.
Maria, mimi ni mume wa rafiki yako. Eh? Jaribu kulifikiria hilo basi. Hivi unafikiri Suzana anakuja anajua mimi nimetoka na wewe, yaani atatuchukuliaje sisi wote hapa? Mbona unafanya vitu ufikirii?
Ni kweli ni rafiki yangu, lakini kizuri kula na ndugu huyo bwana.
Wewe Maria, una mdudu kwenye kichwa chako eh? Eh? Umechanganyikiwa wewe? Wewe sio mzima eh? Sasa nisikilize. Kuanzia leo sihitaji mazoea na wewe. Tena ulizingatie hilo. Sihitaji mazoea na wewe. Maana kabisa wewe utakuja kuniharibia ndoa yangu wewe. Wewe mpuuzi wewe, utakuja kuniharibia ndoa yangu. Sihitaji mazoea na wewe kabisa.
Hapana bwana, mimi sitoacha kukuzoea, yaani nitakuzoea. Alafu sasa isitoshe, huu ni mwanzo tu, kwa sababu mapenzi yako ni mazuri sana.
Wewe Maria wewe usinizoee wewe.
Usipaniki bwana, hata ukasirike, lakini nishafanya yangu na nitaendelea kufanya.
Maria. Yaani naona kabisa hauna dhamira nzuri kwenye moyo wako. Tafadhali naomba kilichofanyika jana kibaki kuishia pale pale jana na kibaki kuwa historia kabisa. Maria, mi siko tayari kuachana na mke wangu kwa sababu ya upumbavu wako. Kwa hiyo naomba kaa mbali na ndoa yangu.
Ni kweli tatizo sio mimi, tatizo ni moyo ndio unaosababisha niwe hivyo, na sidhani kama nitakuja kuacha hiki kitu kirahisi rahisi tu, siwezi.
Maria, usinifanye nijutie kukukaribisha kwenye hii nyumba. Alafu usisingizie moyo kwa ajili ya upumbavu wako.
Ongea taratibu, mkeo anakuja.
Suzana.
Mume wangu, mbona mmekuja kukaa nje?
Unajua wakati nimerudi aliniambia kuwa umetoka. Kwa hiyo nikaona haina haja kuingia ndani, ndio maana nimekaa hapa nikawa nakusubiri.
Sasa ni heri mungekaa ndani jamani, baridi lote hili huku nje mnavumilia tu kweli?
Mimi nilikuwa nakusubiri wewe. Kwa hiyo kama nilikuwa nakusubiri wewe, sasa hapa mimi nakaa nasubiri nini tena? Tuondoke ndani.
Hamna, si mlikuwa mna maongezi yenu, ngoja mimi ni
Hapana, hapana. Maria. Hey.
Kuna kitu nataka nikwambie, lakini kabla sijazungumza chochote, naomba nitangulize neno samahani, ili hata kama nitakukwaza pindi nitakapozungumza hicho kitu, basi msamaha wangu huo umeshatangulia kwako.
Ah, Suzana, bila samani.
Unajua kuna vitu ambavyo vinaendelea, mimi vinaninyima amani kabisa, yaani vinaninyima amani, sivielewi kabisa. Yani wewe na Ambrose sasa hivi mmekuwa na ukaribu mkubwa sana, yaani hali ya kuwa unajua kabisa kuwa Ambrose ni my boyfriend, lakini wewe unakuwa naye, yaani nadhani unanielewa, unakuwa na ukaribu mkubwa sana. Sasa mimi hicho kitu kiukweli kinaumiza sana moyo wangu na sipendezwi nacho kabisa. Nikaona ni heri nikwambie ili niutue huu mzigo uliopo kwenye akili yangu, labda tutaweza kuwa sawa.
Suzana, usiwe na wasiwasi. Hivi Suzana, naomba nikuulize kitu. Ina maana mimi nikikuona upo na mtu wangu labda naweza nikakufikiria vibaya kweli?
Na ndio maana nikatanguliza neno samahani kama nitakuwa nakukosea kwa hiki ambacho nakizungumza leo, lakini pia usinitafsiri vibaya, naongea tu kwenye hali ya kawaida ili unielewe. Kama kuna kitu chochote cha kukiacha basi ukiache. Yaani kuna vitu fulani hivi naomba tu vipunguze kwa kweli.
Ni kweli nina ukaribu mkubwa sana na Ambrose, lakini Ambrose ni shemeji yangu, kwa hiyo usinihisi vitu kama hivyo bwana.
Sawa, lakini zingatia sana hiki ninachokwambia, kwa sababu kwangu kina umuhimu mkubwa sana, na ndio maana nikaamua kukufikishia ujumbe huu kwamba kuna vitu ambavyo vinaendelea kwa sasa hivi mimi sipendezwi navyo. Yaani punguza, kuna vitu fulani yani nakuomba tu vipunguze, mazoea mazoea sana yani.
Sawa, mimi nimekuelewa, kuwa na amani. Siwezi nikafanya kitu kama hiko kwa shemeji yangu, au unachofikiria wewe kitoe kabisa kwenye moyo wako.
Basi sawa, kama umenielewa mimi nashukuru sana, ila Bado niko pale pale, naomba kuna vitu fulani fulani hivi uvipunguze. Yaani nakuomba sana uvipunguze rafiki yangu, nakuomba. Ili ni ombi, sio amri.
Kuwa na amani, kuwa na amani kabisa kwenye moyo wako.
Mbona uko hapa vipi?
Ndiyo, nakusubiria wewe.
Maria, mbona unafanya vitu vya hatari? Si unajua Suzana kwamba yuko ndani. Haya, unasubiri mimi, unataka nini sasa kutoka kwangu leo hii?
Hivi unajua mwanamke wako kashaanza kuwa na mashaka na sisi?
Wewe umejuaje kuwa ameanza kuwa na mashaka na sisi?
Nimejua kwa sababu kanifuata. Kwa hiyo natumai na wewe atakufuata. Kwa hiyo atakapokufuata kuwa makini. Akikuuliza kitu ukijikanyaga kanyaga ni wewe.
Maria, mimi niliyajua yote, utanisababishia matatizo. Angalia sasa tayari ameshajua. Sasa mimi nafanyaje hapo? Namjibu nini mimi? Eh? Afu kingine, kwa nini usingenipigia hata simu ukaniambia bwana kuna hiki na hiki? Mpaka unakaa unanisubiri hapa, haya ametoka ametukuta sisi tuko hapa.
Mwizi mwenye akili hawezi kutumia simu na kuacha ushahidi, na ndio maana nimekaa nikusubiria hapa.
Yaani Maria umeniharibia kila kitu. Yaani naona kabisa unakwenda kuniharibia. Sasa kwa alivyokufuata amekuuliza nini? Kuanzia leo naomba pale tulipoishia ndio paishie pale pale.
Usije ukamwambia kwamba tulikuwa wote.
Poa. Lakini wewe umeniharibia. Wewe mwanamke wewe ibilisi sana wewe. Yaani umeniharibia kila kitu, kila kitu umekuja kuharibu katika nyumba yangu.
Bwana nenda ndani.
Suzana, kwa nini umekuja kukaa huko? Na mbona unaonekana kama ni mtu ambaye una mawazo sana? Shida nini?
Ambrose, kuna kitu chochote kinaendelea baina yako wewe na Maria?
Sijakuelewa, yani unamaanisha nini? Yaani unapotaka kusema kwamba kuna kitu ambacho kinaendelea baina yangu mimi na Maria, yaani point yako ipo kwenye nini yani? Go straight to the point, usio na kona kona. Unamaanisha kitu gani?
Okay, sawa. Unajua siku mbili tatu hizi umekuwa karibu sana na Maria kiasi kwamba nashindwa kuelewa niweke kwenye mstari gani. Yaani nashindwa kabisa nielewe lipi, yaani sijui.
Mke wangu, mbona unanishangaza? Huyo Maria ambaye wewe unamzungumzia, mimi sijawahi kuwa na mazoea naye. Mazoea naye yameanza tu hivi tena baada ya wewe mwenyewe kusema mzoeane. Eh? Mimi nilikataa mazoea naye, wewe mwenyewe ukasema mzoeane. Na mimi namchukulia kama shemeji yangu, yuko mpweke. Kuna muda anatamani kuongea na mtu, na anaongea na nani zaidi ya mimi ambaye nipo? Eh? Unataka kumaanisha nini labda?
Sasa nashindwa kuelewa tatizo, mmezoeana mpaka mmepitiliza. Sawa, mimi nakubali, sikatai, niliambiwa mzoeane, kawaida tu, mpige story pindi ninapokuwa sipo, hata pindi ninapokuwa na kuwepo pale tunapiga story pamoja, lakini sasa imezidi, yani inaonekana nikiondoka, yani nashindwa kuelewa.
Mke wangu, mimi na wewe tumekaa muda gani? Ina maana leo hii unaivunja imani kwa mtu ambaye umemleta wewe mwenyewe. Hivi unakaa kabisa unafikiria kwamba mimi naweza nikawa na kuna kitu chochote kinaendelea baina yangu mimi na Maria, rafiki yako? Na kama ulikuwa unajua huyu ni mbaya, kwa nini ulimleta kwenye hii nyumba? Hii inasikitisha sana. Alafu nashindwa kuamini kwamba mtu ambaye wewe unamwamini kwa 100% yeye anashindwa kukuamini. Sikia nikwambie, kama umenichoka wewe niambie tu. Usinitafutie sababu huko na kona, unanipeleka huku unarudisha huku. Kweli mimi na Maria, mimi.
Basi sawa mpenzi, mimi nimekuelewa, ila pia usinifikirie vibaya, kwa sababu najaribu tu kukuelewesha kile kitu ambacho mimi kinanitesa kwa sasa hivi.
Yaani kweli mimi, yaani imefikia tu mimi hapa na Maria, yaani unalaumu mimi kwa ajili ya Maria? Wewe umenikosea sana kiukweli, yaani umenikosea. Yaani mke wangu mimi, yaani kukuamini napokuamini wewe, leo unakuja mimi na Maria.
Basi sawa mpenzi, huenda mimi ninakuonea tu hivyo, lakini kwa kuwa unaniambia hamna chochote, basi sawa, nimekuelewa, hamna shida.
Mimi ila sijapenda kweli kabisa, sijapenda.
Basi mpenzi,
Yaani unanihisi vipi mimi na yaani vitu vya ajabu eh?
basi sawa.
Kama umenichoka niambie bwana, mimi nimekuchoka.
Hapana, sijakuchoka.
Sasa kwa nini unanihisi vitu vya ajabu? Yaani unanihisi vipi vitu vya ajabu? Yaani kama umenichoka niambie, nataka nikuache.
Hapana Ambrose, mimi sijakuchoka na siwezi kukuchoka, lakini unajua kabisa wewe ndo kila kitu kwenye maisha yangu kwa sasa.
Maria, mimi na imani wewe ni mtu mzima na una akili zako timamu, na haina haja ya jambo moja kulizungumza mara tatu, mara nne, mara tano, mara sita, mara saba. Kwa hali inavyoendelea, naona wazi kabisa ndoa yangu inakwenda kuwaka moto, na mtu pekee ambaye anaweza kufanya ndoa hii ikawaka moto ni wewe. Naelewa kuna jambo limeendelea baina yetu mimi na wewe, na kuomba Maria, kile kilichoendelea kiishie pale. Suzana anaumia na sitaki kuona akiumia zaidi. Na kuomba Maria, iwe mwanzo na mwisho kuendelea katika hiki tulichokifanya.
Ni kweli, lakini sio mimi, ni moyo. Kwa hiyo ukinilaumu mimi utakuwa unakosea sana, kwa sababu sio mimi, ni moyo. Kwa hiyo ni bora tuendelee tu hivi hivi, kwa sababu ukiacha nitaweka kila kitu hadharani, yaani kila kitu nitakimwaga hadharani.
Basi usiniharibie ndoa yangu. Suzana akija kujua itakuwa mbaya sana kwangu. Alafu mimi sitaki kitu chochote kitokee kibaya.
Alafu ni wasiwasi wako tu, kwa sababu Suzana kashakuja kuniuliza, sidhani kama atakuja kunifuata tena wala atahisi kitu chochote tena. Kwa hiyo ni bora tuendelee tu.
We Maria, Maria, hivi mimi nilitoka kuja kukufuata wewe kukutongoza? Yaani ni kitu gani ambacho wewe unataka kuongea hadharani, kuweka hadharani? Eh? Mimi nilikufuata? Eh? Si wewe mwenyewe tu na kilanga chako umekuja unaanzisha vitu ambavyo havipo.
Ni kweli haujanitongoza, haujanifuata, lakini nilivyokufuata mimi umefanya hujafanya?
Kwa nini unafanya vitu kama unataka kunikomoa? Nimekukosea nini mimi? Mimi sitaki bwana. Naomba hapa ilipo ishie hapa hapa. Kama tayari ameshaanza kuhisi tofauti, basi naomba huu tofauti uishie hapa hapa. Sitaki uendelee kokote. Siko tayari kugombana na mke wangu, siko tayari kuona mke wangu anakuwa katika hali ya tofauti kwa sababu yako. Sijui umenielewa Maria? Tafadhali sitaki. Wewe mwenyewe angalia, ulinilazimisha.
Ni kweli, kwa nini usingekataa? Mbona ulikubali?
Maria. Maria.
Sawa, siachi wala nini, kikaa mbali na ndoa yangu. Ulivyofanya, mbona umefanya? Kwa nini usikatae?
Hapo changamoto. Sasa hapo ushafika pagumu. Tena pagumu aswa, kunaonekana pagumu ndugu yangu. Eh? Kwa hiyo unataka uniambie tayari, si ndio?
Yaani mwanangu huwezi amini. Yaani ile siku ya juzi mwanangu ilikuwa siku ya msala sana kwangu. Yaani amekuja amenikuta nimelala, akaanza kuniletea pigo za ajabu. Alafu mwisho wa siku ananiambia, oh, kama usipofanya hivyo mimi nitamwambia mke wako ananifuata chumbani, unanitongoza sijui nini. Yaani vitu kibao rafiki yangu.
Kweli. Sasa kwa hiyo unataka uniambie ushafanya naye, umefanikiwa kufanya naye, si ndio?
Oa babu, mbona unakuwa unauliza mara nyingi nyingi? Yaani una maana gani? Yaani maana yako mke wako asikie ndani au vipi? Mbona sikuelewi mwanangu? Mimi nimekuja kukuambia wewe kama msiri wangu. Ili swala nalijua mimi na yeye ambaye nilofanya naye. Nimekuja kukuambia wewe lengo ili nijue unaweza kunishauri nini. Sasa mbona kama unanidhihaki?
Nasikia huyo. Sasa ngombe kitu kimoja rafiki yangu. Maamuzi uliofikia hayo unataka uyafanye maamuzi ya kiume. Wewe ushakuwa mtihani mkubwa. Na mtihani upo hapa.
Kooni, huwezi kufutuka, huwezi kusema mate, huwezi kumeza. Ndio ulivyo hapo mtihani. Kwa hiyo cha msingi unataka uwe maamuzi ya kiume. Tumia wanaume wako uliokuwa nao. Tumia maamuzi ambayo ya kikatili, maamuzi yaliokuwa magumu, eh? Yaani maamuzi ambayo ukatumia na kwa nafsi yako ijilaumu, wala huwezi ukajilaumu tena kwa maamuzi uliyotumia. Ili kukuwa na nizao. Maana wanawake wanavyoja mimi, wanawake ni wadhaifu sana. Umeelewa? Wanawake ugomvi kama kutokea, watapigana wenyewe kwa wenyewe, watachana visu. Hiyo kesi nyingine.
Sasa mwanangu, mimi hapo unaniambia nitumie maamuzi ya kiume. Natumia maamuzi gani? Kwa sababu ukiangalia kabisa siwezi kumfukuza yule mwanamke. Mke wangu ataniuliza kwa nini unamfukuza? Eh? Na siwezi kukaa kimya. Hii ndoa akija kujua mke wangu ataniambia kwa nini hujaniambia. Hili liko limenikalia kooni mwanangu. Nashindwa yani jinsi ya kufanya.
Sasa yanakushindaje? Hayo maamuzi ya kiume yanakushindaje wakati wewe ni mwanaume? Eh? Mwanaume anatakiwa wewe ngangali. Mungu anasema wanaume ndio wasimamizi kwenye nyumba zenu. Sasa usimamizi sio usimamizi wa chakula sio na nini. Mambo kama yakitokea unasuluhisha mwenyewe. Unasolve wewe mwenyewe. Tatizo kama hili ni dogo tu kwa Mungu. Na kwako ni dogo isipokuwa ndio walifanya liwe kubwa zaidi. Hiyo sio ninachomaanisha mimi kuwa na maamuzi ya kiume. Yaani maamuzi yako ya magumu, yaani uamuzi utaotoa ndio huo huo. Usimwangalie huyu. Ili ni kunusuru ndoa yako na kumwacha yule mwanamke aondoke, unabaki na ndoa yako huru. Sasa usikijue nini ama uamuzi wako unajua kufanya ni maamuzi gani?
Hayo maamuzi hayo unayoyasema wewe, hayo ndo yanayonipa mimi mawazo. Kwa sababu hili swala mimi sitaki kuendelea nalo na sitaki mke wangu aje kujua mwenyewe. Umeelewa sio? Itakuwa mbaya zaidi kwangu. Na mbaya zaidi kitu kimeshafanyika. Ila sawa, mimi nimekuelewa vizuri tu. Ngoja nitakaa nitajua nafanyaje. Ila kiukweli nataka hili swala liishe.
Ndugu yangu, fanya unachojua wewe, mimi nimemaliza. Fanya unachojua wewe. Uamuzi uliofanya wewe ndio utakuwa sahihi. Mimi nimemaliza ndugu yangu, sina mengi.
Sawa. Sasa mzee,
Nini? Sijapika mimi hapa. Mimi sijapika hapa.
mimi sasa hivi nina hamu ya kula mwanangu. Mimi sina hamu ya kula. Yaani sielewi nafanya nini. Yaani kuna muda na yaani cha kufanya. Mimi nimetoka huko najua nimekuja kwako nikajua hapa naweza nikapata mawazo. Lakini nimekuja hapa ndio umezidi kunivuruga zaidi. Yaani unaniambia oh mimi sijui nini sijui nini. Basi sawa. Mimi ngoja kiatu kitembee.
Wapo ndugu yangu. Wapo.
Poa bwana.
Kwa makini ndugu yangu yani. Na. Shaya. Sasa huyu mwanamke huyu ni anamke ni mstaarabu kabisa. Ana maadili mazuri. Kuja usiku amchukua mwanamke wapi kamleta? Wanawake yani wanawake wana roho mbaya afu mwalimu wao sipo vipi? Pale kakaa bure tu. Chakula bure, maji bure, na anakaa katika nyumba bure. Bado anakaribu ndoa ya watu. Unataka upewe nini? Mbona unakuwa hivyo wanawake amfadhiliki nyie? Yaani ningekuwa mimi mwanamke ningepiga makofi mbele za watu. Piga makofi.
Wewe ulikuwa wapi?
Sasa mke wangu mimi nilikuwa hapa hapa.
Wewe kama hapo mbona mimi nimerudi sijakukuta?
Yaani tumepishana kidogo tu mimi naye mke wangu kidogo tu. Kaja rafiki yangu Ambrose tumepiga story akaondoka. Mimi nikasema sio vibaya, ngoja nikatembea kwa nikatembea tembea huko mtaani, nikazuga zuga huko. Nimerudi hapa ndo nafika hapo ananiambia hivyo. Mimi niko hapa hapa mke wangu.
Tojo. Tojo Tojo. Hivi nikwambie mara ngapi mimi urafiki yako hapa nyumbani kwangu simtaki? Eh? Kashaenda kwa baba yani kwenda kutafuta mademu, si ndio eh?
Madem tena? Ah, mke wangu. Yaani kila kija yangu bana natafuta mademu mimi, si ndio? Sio hivyo, amekuja kutembea hapa amepiga story ameondoka. Mimi naona kama nataka muda wote ninapojisikia nawaleta, iwe mchana iwe usiku, na apilisha hapa wanaingia ndani. Sio mke wangu, sina haja nao kwa sababu siona maana yao, sijaiona. Mimi nakupenda wewe, wewe ndio mke wangu, wewe ndio ambaye mahabuba wangu, wewe ndio kirazizi wangu. Eh? Sasa unaniambia si Ambrose anatafuta wanawake wapi na wapi mke wangu?
Wewe jishaue tu. Kama ndio alitoka hapa kwenda kutafuta wanawake huko. Haki ya Mungu mimi naye tutagombana. Eh, kasheshe langu nahisi umelisahau. Umenisahau nahisi. Hivi kwani Tojo, kwani mimi nipoje? Labda sio mzuri, labda kama umi unifai, labda wewe unaona unitaki hivi, eh? Au uko nje huko ndo unaona wazuri, si ndio eh?
Umeona? Wewe nimekupenda mwenyewe, mimi ndio nimekuchagua nikakuoa. Tena nikachukua nika katika kopa, nimekuweka katika kopa fulani hivi una dem, una bang bang hivi soje. Ndio peke yako, hamna mwingine. Mkina haki ya Mungu nakwambia mke wangu uko peke yako. Haki ya Mungu. Ndio hivyo, mimi sipendi kitu chochote zaidi ya wewe.
Haya, twende ndani.
Tukafanyaje sasa?
Ha, ukafanya nini ndani? Unajua watu wanafanya nini?
Basi na mke wangu shaanza na yeye.
Haya.
Mke wangu mambo yake. Ah.
Suzana! Suzana! We Suzana, mbona upo huku? Mimi naitilia muda mrefu. Kulikoni mwenzangu?
Hamna dada, leo nimeamua tu kuja kupumzika huku nyuma.
Yaani muda wote huu mimi naitilia, kumbe mwenzangu umekaa huku. Na isitoshe upo kwenye hali ya kawaida, sio Suzana naimjua mimi. Kitu gani kimekukuta?
Ni kweli dada unachokisema, mimi kuna kitu kinanisibu sana.
Kitu gani kwa mdogo wangu?
Dada, Ambrose amebadilika sana. Yaani Ambrose wa sasa hivi sio yule Ambrose wa hapo nyuma.
Huyu shemeji yangu unayemjua mimi, unayemsifia kila siku ukija nyumbani.
Ni yeye Ambrose. Sasa hivi kitu kidogo tu nikimuuliza ananifokea, ananijibu kwa ukali, yaani ananiona kama mtoto mdogo.
Lakini Suzana, isiwe wewe. Unaweza ukawa wewe ndio umembadilisha.
Dada, mimi nimeshawahi kukutania kwenye masuala yangu ya muhimu kama haya, siwezi nikakutania dada yangu, lakini amini Ambrose amechange. Yaani nikimuuliza kitu kidogo tu ananifokea kama mtoto mdogo dada. Yaani nashindwa kumuelewa hata nifanyaje.
Sasa nikwambie mdogo wangu, kama umeshaanza wivu wako, na mwanaume ukimwonea wivu haitajiki aulizwe. Sasa mambo yako ya wivu wivu, kama uko unamuuliza uliza, ujue ndo unamuongezea njia, wala haujengi, unabomoa.
Lakini dada, we mwenyewe unajua mimi ni jinsi gani ninavyompenda Ambrose. Unajua ni jinsi gani ninavyomwamini Ambrose. Sasa hivi vitu anavyonifanyia dada, vinatesa moyo wangu.
Najua unampenda, lakini ndio hivi mdogo wangu, nakwambia saa inginewe mnatakaga wenyewe na wivu unazidi. Msizidishe wivu jamani, mtaharibu mapenzi yenu. Ah, leo kiko wapi mdogo wangu? Angalia unavulia.
Lakini we mwenyewe si unajua mimi nampenda sana Ambrose, isitoshe namwamini. Kwa hivi vitu anavyonifanyia mimi vinautesa moyo wangu dada.
Pole bwana, kitokee kitu jamani. Pole pole basi. Nyie mapenzi haya jamani, mapenzi yani haya yanaliza sana yani.
Unajua Suzana, wewe ni rafiki yangu wa muda mrefu sana.
Najua Maria, na isitoshe tunaaminiana, kwa hiyo sio mbaya.
Ni kweli.
Lakini Maria, nimekutoa nje leo kwa sababu kuna kitu nataka nikwambie. Kwanza naomba unisamehe sana Maria kwa kilichotokea. Unajua ile siku nakuuliza kuwa kwamba una mazoea sijui na shemeji yako na nini, ni mawazo yangu tu na nikajiona kabisa kuwa nimekukosea. Kwa nakuomba unisamehe sana Maria.
Suzana, usijali, mimi nilishakusamehe muda mrefu sana, na pia nilishakwambia kwamba hakuna kitu ambacho kinaendelea baina yangu mimi na shemeji Ambrose, kwa sababu shemeji Ambrose ni mwanaume ambaye anajielewa sana, so sidhani kama anaweza kufanya vitu tofauti au anaweza akafanya mambo ya kipumbavu. Na pia shemeji Ambrose ni mwanaume ambaye anakupenda sana.
Ni kweli, kwa sababu hata nilipofanya utafiti wangu nikagundua kuwa hamna chochote baina yenu, na ndio maana nikawa na sababu ya kuja kukuomba msamaha Maria. Kwa chonde chonde, naomba unisamehe rafiki yangu, nisamehe sana.
Sawa, usijali Suzana, japo nilikasirika vibaya mno kwa sababu ulinihisi vitu ambavyo siwezi mimi nikavifanya.
Sawa Maria, pia hongera sana kwa sababu we ni mtu pekee ambaye nimekukosea lakini hujaonyesha chochote kwangu. Laiti kama angekuwa rafiki mwingine angenichukia, angenikasirikia, lakini wewe hujafanya hivyo Maria. Hongera sana.
Usijali Suzana, kwa sababu unajua wewe ni rafiki yangu wa muda mrefu sana, na ndio maana nimekupa muda wa kujifikiria. So ushajifikiria, ushajua kama hakuna kitu ambacho kinaendelea baina yangu mimi na shemeji Ambrose, basi haina shida, tunaweza tukaendelea na urafiki wetu kama mwanzo.
Sawa, nashukuru kama umenisamehe kutoka moyoni. Mimi nasema shukrani. Pia nakuahidi haitokuja kujirudia.
Sawa.
Basi sawa. Sawa, basi nashukuru sana.
Sawa, unajua wewe ni rafiki yangu wa muda mrefu sana, kwa hiyo siwezi nikaweka bifu.
Umeona? Nilikwambia mie mdogo wangu acha wivu. Wivu sio mzuri, huyo kiko wapi sasa?
Ni kweli dada, nimeamini sasa ulichoniambia, kwa sababu nimechunguza, nimeona kwamba Ambrose hana tatizo lolote na wala hajabadilika chochote, na isitoshe sasa hivi ananipenda zaidi ya huko nyuma yani.
Wivu ndio unasababisha mtu anatoka kwenye ndoa yake hivi hivi kwa upumbavu wake. Sasa nikupe siri. Kama umeshamuona hana shida yoyote, naomba umsikilize mume wako. Mume wako ndo kila kitu. Usio unakaa unamuhisi vitu yeye hana navyo kabisa. Hisia nazo sio nzuri. Unaweza kuondoka kwa mume wako bado unayempenda. Na mwanaume ana kawaida moja, ukisema umuonee wivu, basi kile kitu kama alikuwa afanye ndo anakifanya. Kwa hiyo usimpe njia hiyo, mdogo wangu, mimi nakushauri.
Basi sawa, mimi nimekuelewa, nitafuata ushauri wako ulioniambia, na imani kila kitu kitakaa sawa kwenye mstari. Lakini pia si unajua nampenda sana Ambrose, kwa hiyo kuna muda kuwa vile ni kawaida dada.
Na kweli unampenda, maana sio kwa kulia kule. Mtoto unalia kama mvua inakunyeshea, jamani unalia wewe. Kweli lakini lia shoga yangu, sababu unampenda mpenzi wako, umlili mpenzi wa mwenzako.
Amna dada, kwa kuwa nampenda kumuonea hivi ni kawaida. Sasa mtu abadilike tu ghafla hivi, alafu we ni mtu ambaye unampenda na unamkubali sana, alafu akubadilikie tu ghafla. Hata kama ungekuwa wewe dada, sidhani kama ungeweza kukaa tu eti kawaida.
Kweli lakini lia shoga yangu, sababu unampenda mpenzi wako, umlili mpenzi wa mwenzako. Sasa sikiliza nikwambie mdogo wangu, nisiwe nalopoka lopoka hapa, kumbe yupo ndani.
Ah, mimi nikajua nataka kuniuliza nini. Shemeji yako ametoka mara moja, ameenda zake huko barabarani kidogo, ila muda si mrefu atarudi.
Hapo akichelewa kurudi kama nakuona shoga yangu moyo titi titi.
We Ambrose, kwa hiyo leo umeamua kushinda ndani kutwa nzima na mwanamke wako, si ndio?
Oa, we Maria vipi babu? Yaani umeniita ili uniambie kitu hicho. Sasa kuna shida gani mimi nikikaa muda mrefu na mke wangu ndani? Si mke wangu? Au unahitaji nikae ndani na nani? Yule mke wangu nina haki ya kukaa naye hata wiki, mwezi, mwaka, unaweza tukakaa tusitoke ndani, tukae ndani tu. Shida iko wapi? Wewe inakuuma nini yani mimi kukaa na mke wangu?
Sikiliza nikwambie, kuanzia sasa hivi hapa tunapoongea, kesho jioni nataka uje kulala chumbani kwangu.
Sikia nikwambie Maria. Yaani mimi nishachoshwa na hizi drama zako hizi. Haya mambo yako ambayo wewe unaniletea, mimi nimesha yani yamenichosha kabisa. Kwa nini unataka kutumia udhaifu wangu kuninyanyasa? Yaani nije kulala kwako vipi yani? Yaani vipi nije kulala kwako? Mimi siwezi kufanya kitu kama hiko. Kama hayo yote yaliyotokea yalitokea kwa bahati mbaya na hayawezi kutokea tena. Yaani sahau hicho kitu.
Naona unaongea sana, na sio kulala tu. Nataka kuanzia leo au kuanzia kesho uweke zamu, ukilala huku siku mbili na huku siku mbili. Usipofanya hivyo, basi kila kitu nitakiweka hadharani, yaani kila kitu akishikisha nitavuruga, nitaharibu. Sasa usije uone.
Kesi ishakuwa ngumu.
Maria, zako sasa hivi nimekuwa mvivu kwenda saluni mpaka naboa. Yaani sijui naposhikwa shikwa nywele zangu sijui najisikiaje yani.
Kwa nini sasa Suzana, wakati shemeji anakuachia pesa ukatengeneza nywele, sasa natakiwa bwana umridhishe shemeji, akija kichwa kina nakisi, unajua?
We naye utajuaje? Labda yeye ndo kaniambia nikae nazo pia. Licha mwenyewe sipende kwenda saluni, ila huwezi jua yeye mwenyewe ameniambia kwamba mke wangu mimi hizo nywele nimezipenda, nikiziona mimi ndo na enjoy.
Hapo sawa, kama amekuambia hivyo haina shida.
We pia kesho unatakiwa kwenda saluni, usio unabanabana tu manywele yako muda wote jamani. Na kama pesa mimi nitakupa, wala usijali. Ila pia nikisahau utanikumbusha. Unajua mimi pia ni binadamu, kusahau ni kawaida.
Wow, kweli
Yeah, niamini nitakupa.
Suzana, una roho nzuri sana rafiki yangu.
Usijali, kesho asubuhi na mapema nitakupa hiyo hela na
Kukumbusha.
Babe, umepatana nini?
Suzana, mimi naelewa wazi kuwa wewe unanipenda sana, lakini kiukweli kabisa Suzana, mimi nimekukosea. Naelewa kuwa wewe umefanya vitu vingi sana kwa sababu yangu. Suzana, hujawahi kunikosea. Suzana, umekuwa ukijitahidi kufanya vitu vingi kwa ajili yangu, unajitoa, unafanya tofauti, lakini
Come on babe, niambie shida nini? Kama ni tatizo tulitatue.
Suzana, naomba unisamehe sana. Mimi siwezi kukaa nalo kwenye moyo wangu kwa sababu naamini kabisa wewe ndio mwanamke sahihi kwenye maisha yangu. Siwezi kukaa na hii siri kwa sababu nimekuwa mtu wa kunyanyasika kwa sababu ya hichi kitu. Suzana, mimi nimekusaliti. Mimi sikudhamiria. Suzana, tangu siku ya kwanza ulivyomleta rafiki yako ndani ya hii nyumba, amekuwa akinifanyia vitu vingi sana vya tofauti, mpaka mara ya mwisho akanikuta nimelala, na ndipo hapo mimi nilipokusaliti wewe. Naomba unisamehe sana kwa upendo wako wote ambao wewe umenionyesha, mimi sikupaswa kukulipa hivyo. Mimi kila nikikaa nafsi yangu inanisuta Suzana. Suzana, mimi ni mkosefu kwako. Suzana, kwa vitu vyote ambavyo wewe umenifanyia mimi sikupaswa kabisa kukulipa hivyo. Lakini kila nikikaa nafsi yangu inanisuta kwa sababu wewe ni mtu ambaye unanipenda, mtu ambaye unafanya kila kitu kwa ajili yangu. Lakini rafiki yako amekuwa akinifanyia vitu vingi sana vya ajabu, vingi. Yeye ndo mtu ambaye alikuja akalazimisha, akaforce, alafu mwisho wa siku akaniambia kwamba nikikataa kuendelea kufanya hivyo ambavyo inahitajika kufanya, atakuja kukuambia tofauti, kwamba mimi ni mtu ambaye mimi namfuata, namlazimisha, nafanya vitu vingi tofauti kwa ajili yake. Suzana, katika hii dunia hakuna mwanamke yeyote ambaye mimi nampenda kama ninavyokupenda wewe. Dunia yote hii, wewe ndio mwanamke ambaye umeweza kuingia katika moyo wangu, ukafanya nielewe thamani ya upendo. Suzana, mimi nakupenda. Kila nikikaa nafsi yangu inanisuta. Suzana, una haki ya kunihukumu au kunisamehe, ila sihitaji kuendelea kuwa mkosefu kwako.
Maria, anachokizungumza Ambrose kiko sahihi?
Suzana, ni kweli, lakini shemeji alijaribu kukataa kabisa, kwa sababu ni mwanaume ambaye ana msimamo sana na ni mwanaume ambaye anakupenda sana Suzana, na ndio maana akajaribu kukataa kufanya kitu kama hiki nilichokuwa nafanya mimi.
Maria, nilikukaribisha nyumbani kwangu kwa upendo wa dhati. Maria, ni rafiki yangu, lakini nikakuchukulia zaidi ya rafiki. Umeamua kurudisha fadhila kwa kunifanyia hivi Maria.
Ni kweli Suzana, sio mimi niliosababisha nifanye vitu kama hivyo, lakini ni moyo ndio umesababisha nifanye vitu kama hivyo.
Kwa hiyo moyo wako ndio umekufanya umpende mume wangu mimi? Ina maana huko nje kote hamna mwanaume ambaye ungeweza kuwa naye zaidi ya Ambrose, wakati unajua kuwa Ambrose ni shemeji Yako Maria, kwa nini unanifanyia hivi Maria? Kwa nini?
Tangia siku ya kwanza naingia kwenye hii nyumba nimetokea kumpenda sana shemeji, na ndio maana nimeshindwa kuzuia hisia zangu.
Sasa nisikilize kwa makini Maria, kuanzia muda huu hapa tunapozungumza, mimi na wewe urafiki basi. Tena ondoka nyumbani kwangu, toka nyumbani kwangu.
Suzana, naomba niondoke. Kiukweli kabisa mimi ni mkosefu kwako na naona kabisa sistahili kabisa kuwa na wewe, kwa sababu tayari nimeshaivunja ile ahadi ambayo tulijiwekea mimi na wewe. Nikutakie maisha mema.
Hapana Ambrose, hauna haja ya kuondoka kwa sababu umeamua kuniambia ukweli mapema kabla sijagundua vingi. Nakushukuru kwa hilo, lakini pia bado nakupenda Ambrose.
Suzana, mimi ni mkosefu, usisahau hilo. Kumbuka mimi nimevunja ahadi ambayo tumeiweka mimi na wewe.
Hauna haja ya kuondoka, bado nakupenda Ambrose, nakupenda sana.
Lakini mimi ni mkosaji.
Hauna sababu ya kuniacha hapa mwenyewe. Nakupenda sana.
Nakupenda pia. Nashukuru sana kwa kunisamehe.
Mimi niliyajua haya kama ile balaa litatokea, kwa sababu ile siku niliyokuja ulivyoniambia huyu ndo rafiki yangu nakaa naye hapa, unajua nilichoka, nilimwangalia nikasema hapa kuna jambo, ila kwa kuwa mimi mgeni sijajia hayo, nilikaa kimya. Leo hii yale yale niliyokuwa nimeyahisi kupitia yule mgeni, kwa sababu unaendaje kwenye nyumba ya mtu? Isitoshe yule rafiki yako ana mume wake, unavaa kinguo hapa, anachokitafuta nini?
Yaani wewe acha tu dada. Unajua nilimwamini sana Maria. Yaani nilimwamini sana nikamchukulia kama ndugu yangu. Lakini amekuja kunipiga tukio zito dada. Yaani sijui kama nitakaa na kulisahau. Yaani nilimkaribisha kwa nia njema sana, lakini ndo akaamua kunifanyia vitu vya unyama kama alivyofanya.
Yaani hapo hapo wewe unajuaje kama huko alikokaa kulikuwa na matatizo? Huwezi jua, labda huko kote kashavuruga vuruga, pa kujihifadhi hana, ndo kaja kuomba hifadhi kwako. Na kama ndo tabia yake hii, basi ujue kashamaliza kila sehemu. Kuwa makini na mume wako. Sio kila rafiki unayemuona anapenda mwenzake awe na mume wake. Rafiki mwingine mnachekeana hapa tu mdomoni, moyoni mwake haujui. Hakuna anayependa mwenzie apate raha, yeye apate shida. Inatakiwa ujifunze mdogo wangu. Rafiki mwisho sebleni, sio chumbani.
Kilichonifanya nimwamini zaidi Maria, tumekuwa wote, alafu ajaje nyumbani tu eti amekuja kuja. Yaani amekuja kwa sababu kule alikokuwa anaishi kulikuwa na shida shida kidogo, akaniambia kwamba basi nije nikae kwako, nikamshirikisha mume wangu na akakubali. Lakini ndio hivyo tena, amenipiga tukio, yani nilivurugwa dada, na sijui kama nitakuja kumsahau Maria kwa kitu ambacho amenifanyia.
Yaani unatia hadi huruma. Muangaliege, leo kiko wapi? Umemkaribisha kwa furaha, unamuondoa na machozi. Nilivyomuona tukasema hapa hapa hakuna kazi. Wewe anatembea vipaja, nakwambia vyeupe, hakuna hata kidoa. Nikasema huyu hii shida kweli. Haya, kwa kuwa mimi mgeni nisionekane nimekuja na mambo mengine, nikae kimya. Kitakachotokea ila tutajua. Na ndo haya, na kweli nimeyaona, umekuja mwenyewe. Sasa ili fundisho hili sio kwako, kwa kila mtu aliyokuwa na mume wake hawe makini naye, kwa sababu hakuna rafiki anayemwona mwenzake yuko vizuri.
Naye mwenyewe bahati uliyokuwa nayo wewe, hata yeye anaitaka. Hawezi kupenda eti kabisa una maisha mazuri, kuna mume wako mnapanga mnapangua, rafiki yako kabisa haukuzaliwa nayo, sio ndugu yako, apende, sio kweli. Kwa hiyo kuwa makini, siku nyingine jifunze, usirudie tena. Huo ndio ushauri wangu. Hakuna rafiki mwenye haya.
Ndio hivyo dada, kama kutokea ndo limeshatokea na mimi nimeshamshukuru Mungu, maana sina namna. Nimeamua tu kumsamehe mume wangu tuendelee kuishi, kwa sababu hata nikisema nimfukuze sidhani kama nitaongeza kitu au nitapunguza chochote. Pia Maria nimemtimua siku ile ile, yani alinikera nikamtimua hapo hapo, yani nimemtimua kweli kweli, na sidhani kama atasubutu hata kunitafuta.
Na nyinyi marafiki, mimi nawaambia tu ukweli jamani, mwenzako kama na mume wake tulia, kiguna njia kucha, hakuna Jumamosi wala Jumapili. Yaani jamani, marafiki wengine hawa.
Sawa dada, hamna shida.